Naam, nasema tena na tena na tena kwa sababu naona kama hunielewi. Nikisema msikiti mkubwa zaidi unaojengwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ngazi ya wilaya ni huu hapa, namaanisha Igunga, mkoani Tabora. Narudia tena kukwambia katika barabara kuu yetu itokaye Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Tabora mpaka Mpanda au Kigoma, lakini Dodoma, Singida, Nzega, Shinyanga hadi Mwanza, lakini zaidi ya hapo ukienda Kahama, Nyakanazi, Bukoba mpaka huko Karagwe, misikiti iko mitano tu. Mmoja ni ule wa Kichangani pale Dar es Salaam Magomeni, lakini wa pili unaojengwa kwa sasa msikiti wa kisasa huko Kibaigwa, lakini msikiti wa tatu ni Gaddafi kwenye barabara nazungumzia, wa nne ni huu hapa na watano upo mjini Karagwe. Ni misikiti ya kisasa, misikiti mikubwa kwa ujuzi wangu, na nataka kusema kwa mujibu wa ninavyojua mimi, kwa sababu bahati nzuri nimetembea barabara zote Tanzania, hizi barabara kubwa, barabara za kutoka wilaya hadi wilaya, nashukuru Mungu nazijua zote. Hii misikiti inasema imefanya vizuri Igunga, na hapa pembeni yupo katibu wa BAKWATA Igunga. Ieleweke kwamba shekhe wa wilaya hii Alhaji Hassan Ibn Dahir Al-Mukarram amefariki hivi karibuni, na Mwenyezi Mungu amghufirie huko aliko, apanue kaburi lake, amnyweshe kila aina ya vinywaji vizuri vizuri. Sema amin.
Amin.
Katibu wa BAKWATA wilaya hii ya Igunga huyu hapa. Na leo hajavaa suti, lakini na mkanzu pia ina nuru, kanzu ina nuru. Alhaji, hii project mpaka sasa, hebu haraka haraka imefikia wapi?
Alhamdulillah. Kwa majina kama ulivyosema mwandishi wetu wa habari kutoka ofisi ya Mufti Haris Nkussa, kwa majina naitwa Alhaji Juma Saidi Mihambo, katibu wa BAKWATA wilaya ya Igunga.
Naam,
Alhamdulillah, kwanza mgeni wetu karibu kwa kutembelea miradi ambayo tunaazimisha, tunaenda katika miaka 10 ya Mufti.
miaka 10 na mafanikio makubwa. Niwaambie watu wote, nawaambie sio Waislamu kwamba hii misikiti niliyosema mitano ni misikiti miwili ambayo inajengwa na Waislamu wenyewe, ni huu hapa na Wakibaigwa.
No. Wenyewe ikiweko hii kama alivyosema, tulikuwa na shehe wetu.
Na Gaddafi bwana ni rais bwana, alikuwa ni mheshimiwa Gaddafi.
Naam, sawa kabisa,
Ule Kichangani pale ni mtoto wa mfalme, huko wapi sijui huko, lakini na ule wa kule Karagwe ni waheshimiwa mawaziri nini na watu wa nje huko nini, lakini huu hapa ni wa sisi kwa sisi.
wa mfalme, sawa, waheshimiwa, mashallah, sisi wa shilingi 100 100, alhamdulillah, mpaka sasa hivi mradi huu tumeshavuka zaidi ya shilingi milioni 570, na mradi huu mpaka kukamilika utakuwa ni mradi wa bilioni 3 na milioni 300.
Naam. Yani bilioni ngapi? Hebu rudia maana.
Bilioni 3 na milioni 300.
Yani B jamani, yani 0 waandika 3 alafu 3 alafu sifuri ngapi huko mbele?
Sifuri nyingi sana, mashallah.
Nyingi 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 nyingi. Maana yake ndio maana mimi nyinyi na wale wakazi wa kijiji cha Kibaigwa, ni kijiji hicho au mji mdogo, mimi nawaita maprofesa, unakumbuka eh?
Naam. Sawa. Naam, naam.
Na niliwapa shahada, na naomba viongozi wa BAKWATA wamtambue huyu ni profesa bwana, maanake ni mwalimu anayefundisha namna tunavyoweza kujitegemea, namna tunavyoweza kutumia human resource, namna tunavyoweza kutumia watu, na namna tunavyoweza kujenga kiasi cha kuaminika, kiasi cha kupendwa, kiasi cha kukubalika, kiasi cha kufuatwa na watu.
Mashallah. Amin. Mashallah. Sawa. Amin. Amina.
Si ndio maana yake?
Sahihi.
Na nakuomba wewe siku ya miaka 10 uje pale uwafundishe, kwa sababu wewe ni profesa muhadhir.
Inshallah.
Mradi mpaka sasa umetumia milioni 500.
500 ambazo ni sadaka za waumini walioko Igunga na walioko nje ya Igunga.
Naam. Naam. Wakumbushe watu wakati mnaanza mlikuwa kwenye akaunti yenu mna 50,000.
Naam. Wakati tunaanza tukiweko na shekhe wetu marhum Sheikh Hassan Dahiri, tulibakiwa na kiasi cha shilingi 50,000 kwenye akaunti.
Naam, hebu kwanza fikiri, sio profesa wewe?
Lakini kwa sababu tulisimama na ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, jitambue, badilika, acha mazoea. Tulisema sisi Igunga ina sera ya kujitegemea. 50 hii tunamtanguliza Mwenyezi Mungu na waumini wapo wenye jengo hili. Kauli mbiu yetu si kwenye jengo hili, hatusemi jengo letu, kila mmoja muumini anasema jengo lake, na ndio maana kuna hatua. Maana tukisema yetu kuna wakati tutategeana, ukisema la kwako langu, na ndio maana umeona hatua hizi tunazokwenda mpaka hapa sasa hivi ni sisi Waislamu 100 100 na wadau wengine ambao wanatuona tuko na hizi harakati.
Na hivi haraka haraka sana wewe, hebu niambie Igunga kuna misikiti mingapi?
Alhamdulillah. Kwa Igunga tuna misikiti iliyotuzunguka kwa mjini Igunga au
Igunga wilaya.
wilaya Misikiti ya baraza iko misikiti 98, misikiti ya baraza.
Basi, yani angalia hivyo, mnakata ngapi
Tuna kata zilizoko ndani za BAKWATA, kata za BAKWATA kihalisia tuna BAKWATA kubwa, tuna kata ziko kama mitaa 4, lakini naam.
za BAKWATA? 4. Simama hapo hapo, simama hapo hapo. Maanake kuna mtu ambaye kwenye wilaya yake anakata 30 na hajaweza hata kujenga kakibanda ka kiasi cha kukaa mtu mmoja.
Sawa, sahihi, sahihi, sawa,
Ndio ninachozungumza hapo hapo, ukumbuke sana. Naona misikiti 90, kuna mtu wilaya yake na misikiti 400, lakini shekhe wa wilaya hajui apate vipi shilingi 50,000.
sawa kabisa, sahihi kabisa.
Lakini wewe una misikiti 90 na unakata 4, lakini unajua utapata B3 point something.
Na 98 B3
Na bila shaka kadiri gharama zinavyopanda, na unajua unapojenga utapata mawazo huko pembeni pembeni, itafika mpaka B5.
sawa, sahihi,
Kwa sababu gani? Kule Bukoba uliamulika kwamba itumike B4 point something, lakini baadaye walipoanza tu imefika mpaka B8.
naam, 4 B8 ma B8,
Na mimi hivi karibuni nimewaambia mpaka mtakaposema mmemaliza, mtakuwa mmepata mawazo ya kupanua, inaweza kufika hata B10.
sawa, masha,
Na huo ndio ujasiri.
sahihi.
Na lakini ndugu yangu, mtu akikwambia yani hapa kizuri kabisa sasa hivi Igunga nini zaidi?
Kizuri kizuri ndani ya baraza ni umoja na mshikamano, ndio kizuri, na kufata taratibu za kikatiba.
Naam, ndio. Safi sana.
Baraza linaongozwa kwa mujibu wa katiba.
Naam, mimi nataka tuingie wewe na mimi kidogo, sekunde chache upande huu na upande huu, tutumie dakika moja tu, maana mtu asije akasema hili huku sio labda ni nini.
Mashallah, sawa sawa, sawa
Alafu baada ya hapo tutoke wewe na mimi tukuonyeshe Darul Maarif nzuri.
sawa, maarufu nzuri,
Mtaniwe radhi wazee wa makao makuu kwamba pamoja na ile ni ya makao makuu, lakini mimi nilioiona kongwe nzuri yenye wanafunzi wengi walio na mpangilio, wanawake na wanaume, iliyo na madarasa na walimu na maofisi na hostel iliyokaa vizuri ni ya Igunga inayoendeshwa na wilaya hii.
sahihi, sawa sahihi, sahihi, mashallah, sahihi kabisa,
Hawa wanahitaji tuzo kubwa sana kwa usimamizi.
amina, naam, naam,
Na moja kwa moja sasa nataka ugeuke huku ili angalau uonyeshe ili jengo jinsi lilivyokaa.
naam, sawa. Mheshimiwa mwandishi wa habari, ili jengo letu lina ghorofa tatu. Hapa tuna floor ya chini ya kwanza, kutakuwa na floor ya pili hapo na kuna floor ya tatu. Lakini hatukujali mazingira ya kusali tu. Huko floor ya tatu tuna mazingira ambayo tunaweza kuwa ni kituo cha kufundishia watu ambao wana mazingira magumu, lakini kuna kituo cha kuwafundishia watoto ambao ni mayatima. Kuna vyumba viko kule, lakini moja kwa moja ili kutoa uzia wa wageni wetu waheshimiwa wakitoka makao makuu na wengine kuwapeleka kwenye vyumba vya kulala wageni, tumeandaa kabisa, kuna hostel kule juu kwa ajili ya wageni wa baraza na Waislamu wengine ambao watakuwa wanakuja kuwaweka kule, ambao kutakuwa na vyumba kule na majiko kule, mtu anaweza kakaa kule, kila huduma ipo. Bimaana tumejali zaidi, licha ya kusali tu, lakini kutakuwa na huduma mbalimbali. Kuna chumba, kutakuwa na ukumbi mkubwa, lakini kutakuwa na kituo cha kompyuta kwa ajili ya mafunzo ya watu mbalimbali. Wakati tunaendelea kujenga, baada ya vikao vyetu kukubalia kwa kutuvunja msikiti wa zamani tuane gorofa, tukaweka kibanda hiki ambako kwa sasa ndio tunaswalia, ndio msikiti wetu ambao ndio baraza kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Naam. Amesema kibanda lakini mimi nasema ni banda kubwa kubwa huko ndani ukiingia.
Ni banda kubwa ambayo inaitwa Masjidi Aqsa, ambayo ndio utambulisho, na hili gorofa likiitwa itakuwa hapa ndio Masjidi Aqsa. Kwa maana sasa hivi tunaendelea kusalia hapa.
Naam.
Hii ni eneo la msikiti, lakini alhamdulillah sio msikiti tu. Sisi kauli mbiu ya Mufti tushaielewa vizuri, lakini tuna shule ya msingi ambayo mwakani inshallah tutakuwa na darasa la saba la kwanza. Na isitoshe mtihani wa kumaliza darasa la 4 mwaka huu, shule hii ya baraza kwa 100%, naposema shule ya baraza ni 100% mpaka dokumenti zake, tulikuwa ni nafasi ya tatu kiwilaya, lakini nafasi ya kwanza kwa kata.
Hii yaani mlitikisa hapa.
Tulitikisa, sisi ndio tulikuwa wa kwanza, na tunatoa elimu nafuu zaidi kama huduma kuchangia, kwa sababu lengo letu jamii, lengo la taasisi yoyote ni jamii inufaike, na ndio kwa hiyo ndio kiwilaya.
Kweli nyinyi ni maprofesa. Nafasi ya tatu kiwilaya.
Lakini tuliongoza kabisa somo la sayansi tulikuwa wa kwanza kiwilaya, na somo la Kiswahili tulikuwa wa kwanza, na somo la Kiingereza tulikuwa wa kwanza.
Narudia tena. Hebu kwanza nipe mkono maana sasa maana yake kama science, Kiingereza, Kiswahili mmekamata, nyinyi mmekamata dunia. Ndio maana mimi nasema nyinyi ni maprofesa na mtaendelea kuwa maprofesa. Lakini zaidi ya hapo, hebu niambie uhusiano wako na taasisi zingine, Uhusiano wako na serikali na vyama na kadhalika na wafanyabiashara hapa ukoje?
Alhamdulillah, kwa sababu baraza letu linazingatia utaratibu wa kikatiba, na ndio maana mpaka sasa hivi sisi hatuna, pana utulivu, tuko shwari, na kwa sababu tuna ushirikiano na taasisi zote.
Hakuna wanaosafiri hapa kila asubuhi kupeleka majungu mkoani au taifa.
Sisi kazi yetu ni kufanya kazi. Wenye majungu wanavyosema Mufti tunawaacha pembeni, sisi tuendelee kazi.
Kwa hiyo kwenye ofisi yako huna makapu ya majungu?
Kapu ya majungu mimi sina. Kapu yangu ni ya kuhakikisha kuwa baraza linapiga hatua kwa ajili ya kuleta manufaa katika jamii.
Na kuhusu ardhi na vitu kama hivi huko maeneo mbalimbali mnashughulikaje ili kuwa na
Na alhamdulillah, kwa mfano kama sasa hivi sisi licha ya maendeleo haya, lakini tunajishughulisha na kilimo na pia, lakini tayari tuna maeneo mengine ambayo tuna ardhi zaidi ya tunashughulika na kilimo kwa sababu tunaposema Darul ambao sisi tunatoa huduma bure, yani elimu ni bure, yani mtu bure bure, hakuna ada.
nyinyi? Yaani ukijishughulisha na kilimo, hebu fafanua. Bure. Wanaishi mule bure, wanasoma bure, anakuja tu na miguu yake,
Ina maana tumekuwa na miundombinu, tunaweza tukalima
yaani wanakula asubuhi, mchana na jioni bure.
mara tatu bure.
Rudia tena, maana inawezekana kuna watu hawasikii.
Darul Maarifa ya Igunga Tabora yenyewe inatoa huduma za elimu ya dini bure.
Naam, mnaona kama mnanisikia vizuri, lakini ndio msikia ni huyu ni kati. Hebu ukumbushe tena, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Alhaji Juma Saidi Mihambo, katibu wa BAKWATA wilaya Igunga.
Una miaka mingapi kwenye ukatibu?
Mimi ndani ya ukatibu wangu wa BAKWATA wilaya nina miaka 5, lakini ndani ya baraza nina zaidi, ni mtoto ambaye nimelelewa kindakindaki ndani ya baraza, nina miaka zaidi ya 15.
Naam. Baada ya kufariki Alhaji Hassan Dahir, kuna mtikisiko wote? Labda mmerudi nyuma, jengo limelala limekufa, au kuna mradi au Darul Maarif imepungua wanafunzi
Hatujarudi nyuma kama ulivyokumbuka, ulivyoweza kupita kipindi fulani, ulikuta hali jinsi ilivyo. Sheikh amefariki, lakini harakati kama ulivyoziona. Sheikh amefariki, tumeendelea kumwombea dua na harakati za maendeleo zimeendelea kufanyika na hakuna matatizo yoyote, na baraza liko tulivu.
pasina kukwama? Mipango ya siku za baadaye ikoje?
Inshallah, mipango ya siku za baadaye ni kuendelea kuisogelea zaidi jamii, lakini ni kuendelea kutanua zaidi Darul Maarifa, kwa sababu tumekuwa na watoto wengi sana kwa sasa. Hiki chuo cha Darul Maarifa ambayo nimekizungumza mwanzoni kiko maeneo ya mtaa wa Kati, maeneo ya Walabuni, kimepakana na shule ya msingi Chipukizi, lakini kimepakana na mtaa ambao Walabuni. Hiki ndio chuo kinamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa 100%. Bismillahirrahmanirrahim. Kama unavyofahamu, sisi tunawaenzi viongozi wetu wa juu. Hili ni bweni ambalo tumempa heshima shekhe wetu Sheikh Abubakar bin Zuberi, na alhamdulillah akalifungua hili bweni na akaona mafanikio. Lakini sio yeye tu, kuna mashehe mbalimbali tumewaenzi walioko hapa ambao wamepigania hii dini kwa udi na uvumba kuhakikisha Uislamu unasimama na watu kujitambua. Sawa. Na mudiri wetu ni hapa, anaitwa Ali Yakubu Musa, ambao ni mudiri wetu ambao ana wanafunzi hapa takribani 234, lakini tuna wanafunzi ambao tunalaza hapa wanaume 160 na watoto wanafunzi 60 ambao wako bweni. Mwalimu madhubuti anafundisha, lakini alhamdulillah amefanikiwa kutoa wanafunzi 42 waliofundishwa hapa, wamemaliza masomo ya sanawi na wako vijijini, na wengine wako mpaka Mwanza, na wengine wako Bariadi, na wengine wako vijijini. Na lengo kubwa la kuanzisha chuo hiki na ambayo ilikuwa limeenziwa na mashehe wetu Sheikh Ali Lage chini ya uasisi wa Sheikh Hassan Dahiri, lengo ni kupata watoto waweze kufundisha vijijini. Lakini alhamdulillah tumefanikiwa kwa juhudi zake kupeleka watoto watatu Moroko ambao wako Moroko katika udhamini wa Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali, ambao walikuja kwenye interview na wote wakapita. Sauti.
Wanafunzi wa bweni na wanafunzi wa day ambao wote ndio wanaosoma katika chuo chetu hiki. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mahudhurio yao ni mazuri, wanakuja vizuri, wote wanakwenda vizuri. Miongoni mwao pia katika hao wa day pia wapo ambao wafanya mitihani ya thanawi na wengine wameenda vizuri kwa kweli, kijumla wako vizuri. Darasa letu la pale chini ni darasa ambalo lina fasuli rawa na pia lina wanafunzi wa mwanzo mwaka wa mwanzo wa ibtidaia, na hapa wako wanafunzi ambao ni wa ibtidaia mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Hapa ni ofisini, na hili nalo ni darasa la wanafunzi wa mutawasitwa wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Ina walimu 12. Kuna walimu watatu wa kike na walimu wengine wote waliobaki ni walimu ambao ni wa kiume. Kwa hiyo Darul Maarif yetu ya Igunga alhamdulillah inakwenda vizuri, na inshallah nataka tuendelee zaidi, pia tuweze kuongeza pia na walimu, kuongeza na wanafunzi ili kuipandisha juu zaidi na zaidi. Walimu wetu alhamdulillah, tuna walimu ambao ni wazuri. Baadhi yetu sisi tumetokea Tanga, kuna walimu kutoka Kigoma, na kwa sasa hivi walimu tunazalisha wenyewe hapa hapa, wanakwenda vizuri, ambao miongoni mwao ni wale ambao wamehitimu thanawi. Na hapa tulipo tu kwenye jengo la bweni la wasichana ambao lilifunguliwa na shehe wetu wa mkoa Ibrahim Ali Mavumbi mwaka huu ambao unaonekana 2024. Tunaingia kwenye bweni letu sasa hivi kuweza kuona bweni mahala ambapo wanapojihifadhi mabinti wetu.
Hili ndio bweni letu la watoto wetu wa kike ambao tunawahifadhi watoto 60 ambao wanalala hapa, na alhamdulillah ni bweni ambalo liko salama, lina mazingira mazuri na hakuna matatizo yoyote.
Kimbia wewe, changamka. Kila zubaa. Wakutana na wakuta na wazani maeneo haya tu hapo.
Kama mnavyofahamu fenzi, lengo letu watoto wa kike kuwapa elimu iliyo sahihi na maadili chini ya mudiri Ali Yakubu.
Tutakutana nao hapo. Watoto sote kwa hapa tukirudi. Wewe tembea sema ngoja hapa.
Kwa hiyo na hili bweni kama nilivyosema linamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa 100%.
Hajui kukimbia eti mtapewa mazoezi asubuhi kila siku.
Ya kila kitu kilichoko Igunga hapa ni 100% Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa kutambua kauli mbiu ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea.
Ingia ndani.
Na kabla hajaanza ziki.
Hawa ni wanafunzi wetu wa kike 60 ambao wanaishi katika bweni hili hapa wakiwa na ngazi tofauti tofauti za masomo. Hapo ibtidaia, kuna mutawasita, kuna wathanawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Ainal Mardhia binti Khamis, ninayesoma katika chuo cha Mahadi Tarbiyatul Islamia kilichopo katika ndani ya wilaya ya Igunga. Katika hiki chuo najifundisha vitu vingi, lakini nitawasomeni beti za mustalahul hadithi. Bismillahi rahmani rahim. Abedau bihamdil muswalia ala Muhammadin khairu nabii ursila wadhimina aqsamul hadithi inda wa kullu wahidin ata wahda awwalu aswahi wa huwa mantasul isnaduhu wa lam yashudh aw ya'lu yarwi adan dhabilan mithlihi mu'tamadu fi dhabilihi wa naqlihi wal hasan ma'ruf turqan wadat rijalu laka sahih ishtarat wa kullu ma rutbatil husn qadar wa huwa dhaifu wa aqsamul kathur wa ma udhifa linnabi al marfu' wa ma litabi'u wal maqtu'.
Jina naitwa Pili binti Rashidi, tuko katika chuo cha Mahadi, tuko tunasoma elimu nyingi hapa, tupo na shehe wetu, elimu ya fiqhi, nahau, sarfa, tauhidi, tajwidi. Ila leo nitawasomea beti za balagha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahyai rashadi amadda arbaba nuha wa rasama shamsa albayani fi suduri ulama fa absaru mu'jizata alqur'ani wadihatan bisati al burhani wanazzahu alquluba fi riyadihi wa awradu alfikra ala hiyadihi thumma salatu llahi ma tarannama hadin yasuqu al-isa fi ardhi alhima ala nabiyina alhabibi alhadi ajalli kulli natiqin bidadi Muhammadin sayyidi khalqillahi alarabiyu tahiri alawahi thumma ala sahibihi siddiqi habibihi wa Umar alfaruqi thumma abi amrin imami alabidina wa satwatillahi imami zahidina.